La kutafuta suluhu ya changamoto zinazoikumba kutokana na ongezeko hilo. Wabunge hao wanane wamezuru shirika la Shining Hope for Communities, yani SHOFCO, ambako walitembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na SHOFCO katika mitaa ya mabanda ama katika mtaa wa mabanda wa Kibra, ikiwemo usambazaji wa maji safi. Mwenyekiti wa kamati ya jinsia, leba na maendeleo ya jamii Rwabushaija Margaret Namubiru amepongeza hatua ya ujumuishaji wa jamii katika miradi ya maendeleo. Namubiru akisema kwamba wamejifunza masomo.
Talk about the country development, we cannot forget about the youth. There are so many youth in the slums, and if we don't develop together with them, then we are sitting on a time bomb.
So we are aware that when we develop, urbanization becomes a challenge to we, the developing countries. In such a case that we know that we have poor people even living in the cities. We know that we have slums in the cities. We have people living on the streets. And so for governments and good governance to take care of smart cities, we need to address these unique challenges that exist even in the cities.
Na serikali za kaunti zinafaa kuharakisha mipango.